Celebrity, scandals, sports, fashion, Mashuti.
Karibu sana kwenye Hot Chamber Mashuti Review. Kama kawaida yetu tunadili na stories trend kila kona ya jamii. Siku ya leo tumekutana na story inahusiana na mzee wa upako. Aliposti, ilikuwa ni niseme ni story ndefu. Ngoja nisome alivyoiposti, then tutaielezea kwa sisi tunavyoelewa mimi na Bwana Hansi. Yeah. Mzee wa upako na nukuu alivyoandika kwenye Instagram yake, aliposti posti ya kwanza ambayo inasema: tusitumie tatizo la ndugu yetu Tundu Lissu kujipatia umaarufu wa kisiasa, wa kidini. Afu akasema mtu yeyote ambaye atatumia tukio hili kujipatia umaarufu wa kisiasa au wa kidini, namfananisha na wale wahuni ambao basi likianguka anaenda kuchukua simu kwanza. Ni jambo ovu sana, wewe unakuwa ni sehemu ya watu waliompiga risasi Tundu Lissu. Mwenzako anaumwa, wewe unatumia ugonjwa wake kujipatia umaarufu wa kidini au kisiasa. Ni jambo baya sana. Mbona sikusikia wakilaani mauaji ya Kibiti au kuitisha maombezi watu wa Kibiti walipouawa? Mbona hawajalaani utekaji na mauaji ya watoto Arusha, hata Marekani, Umoja wa Ulaya katika mabano. Sikusikia wanalaani mauaji ya Kibiti. Najua wanatumia matatizo ya Tundu Lissu kujiongezea daraja la umaarufu la kisiasa pamoja na kidini. Natumia lugha ya kitabu, ni mwiko, ni mwiko, ni mwiko. Tutabaki kuwa wamoja, tuviache vyombo vya dola vifanye kazi. Hiyo ni posti ya kwanza aliyoposti bwana mzee wa upako, ni mchungaji mzee wa upako. Posti ya pili aliposti nyingine tena, akaandika hivi kwenye Instagram yake akiwa ameweka picha yake: kutumia matusi katika kujibu hoja ni ishara umefika mwisho wa kufikiri wa kufikiri. Nafuu ukanyamaza, maana hoja hujibiwa kwa hoja. Mambo yanayowagawa kumradhi, mambo yanayowagawa msiendekeze, mialinde sana yanayowaunganisha. Ole wenu mkiharibu umoja wenu na amani ya nchi yenu kwa sababu za kipuuzi na matusi badala ya hoja za kujenga ndila instead of nila ya nchi yenu. Mungu awasaidie. Hayo ni maneno aliyoyaposti mchungaji mzee wa upako.
Mchungaji mzee wa upako. Yeah.
Katika hizi posti zote Hansi, nadhani umezipitia na umeprove na umeona ni watu gani waliokuwa wanaongelea.
Yeah, ni kweli alichoongea ni cha kweli kabisa kwa sababu toka tukio la Tundu Lissu litokee nimeona wachungaji, wanasiasa wanaleta mambo fulani mwenye hii situation. Na ninaona kwa manini kwa jinsi ninavyojifikiria kwamba anamuongelea Gwajima kwa upe wangu ndio fikiri anamuongelea Gwajima au unaonaje Bwana John?
Na inawezekana.
Mhm.
Ya, mimi nahisi ili swala yeye amelifanya indirect, lakini kwa uchunguzi mdogo niliofanya kuna watu wanaongelea hajawasema direct, weza alikuwa anamsema nani, weza alikuwa anamsema nani, lakini no, siwezi nikaa kwenye side yoyote kwa sababu sifahamu alikuwa anamaanisha nini.
Eh, mfano nani?
Hapa ninachozani bwana mzee wa upako ye alikuwa anahitaji kufikisha ujumbe kwa jamii kwamba anahitaji jamii kama jamii tusitumie matatizo ya watu kujenga tatizo.
Yes. Mm. Mm.
Tunahitaji kutumia matatizo ya watu kusuluhisha matatizo yao na kuongeza umoja wetu katika jamii. Hicho ndicho kitu alichokuwa anakihitaji mzee wa upako.
Na ukizingatia mzee wa upako ni mtu wa kidini, ni mtu ambaye anadili na mambo ya dini, inawezekana ndio maana mkuu wa nchi aliwahi kwenda kumtembelea.
Haya, ni kweli.
Sure.
Yeah. Okay, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yetu ya Hot Chamber.
Ya HD pamoja na JD.
Kwa updates mbalimbali unaweza kusubscribe kupitia YouTube Hot Chamber TV. Pia unaweza kutupata kupitia Instagram pamoja na Twitter @hot_chamber.